Wafuasi wa Raila Amolo Odinga, ROUNDI HII tutakuwa tukisikia wanasemanga kita, tutakuwa tukisikia baba ametupeleka huku, akaturudisha huku, ametupeleka huku, ameturudisha huku. ROUNDI HII yeye akaa penye anakaa, maamuzi ni yake. Sisi tuko na maamuzi yetu. Ama mnaonaje? ROUNDI HII kuanzia mwaka wa 2002 mimi nikipiga kura bwana, kura yangu moja pekee ndio ishaipita. Moja, hiyo moja tu. Hizi zingine nimekuwa nikiambia tu imeibiwa, sijui naambia imeenda sijui wapi. ROUNDI HII sijui yangu nataka ikue mahali penye panafaa. Baba akisimama, maamuzi yenye atatoa ni yake. Sisi kama wananchi tumeamua mahali penye tutaweka kura yetu, sisi wenyewe tunajua. Tunajua ni sisi, si wewe ni wewe, lakini sisi ni sisi. Tumetoka kwa baba, tuko wapi? Mahali penye hata kama ni inzi itasimama, sisi tutaipigia kura bwana. Sisi tumeamua. Wale wafuasi wa baba sugu sasa, pelekea baba ripoti yangu sasa. Yeye vile alitoka kule alikuwa akuja aende kabisa kwenda kupumzika. Aambie Ruto, tunataka kupambana sasa na Ruto sasa, life life. Si ndio? Ruto kama sisi tutasimama kidete hatuwezi. Wacha hili kitu anasema ati Ruto anaona futi. Yaani alizaliwa kuonaga mbele, sisi tunaonaga nyuma. Hata sisi leo tutaona mbele bwana. Mwerevu mjinga akierevuka, mwerevu kwa mashakani. Sisi tumerefuka bwana. Tumerefuka. Sisi sasa hivi sisi ndio werevu kuliko wao. Sasa hakuja taje hizi barabara za hapa. Sisi tunajua kuliko bwana. Asanteni.
Okay. Mr. Speaker, asante sana. Na wasalimu wote, hamjambo. Kwanza tukiingia maeneo ya bunge huwa tunawasalimia. Na hiyo salamu yetu imetoka kwa William direct ikikukujia. Ndio maana yake tunakuja hapa tukiwasalimia. Ya pili, nataka kuongea kuhusu Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga, mmesema kwamba alitoka AU akiwa ameanguka rudi Bondo. Nani amekwambia Raila anaweza rudi Bondo? Raila akifika Kenya anakuwa amepanga option B. Na mvua ya Raila imeanza kunyesha Kenya. Si mmeiona ikinyesha, imenyesha Nyanza, imenyesha Western, inataka kuzunguka nchi hii. Na wakati Raila atamalizia Nairobi, nafikiria Wakenya wenye Wamunyoro alikuwa nafikiria wako na yeye watakuwa wamehama. Kwa sababu ukiona Mheshimiwa Tinga, hata ile bana ilikuwa imemuongoza akiingia pale, alikuwa anasema vijana fire. Maana vijana ni power na ni power ya hii nchi, na vijana wanakuanga kila mara nyuma ya Raila Amolo Odinga, ndio vijana wakuwe sawa. Hakuna mzee anaweza angusha vijana wake, manake mzee anajua nyinyi vijana ndio wazee wa kesho. Sasa anawaandalia nyumba mkuwe sawa sawa. Naingia kwa kaunti ya Nairobi. Kwa hii kaunti ya Nairobi tulichagua Mheshimiwa Sakaja, na hii iendee Sakaja direct, kwamba ile certificate ulienda kuchukua Uganda ndio hii unafanya Stima Plaza. Hiyo inaonyesha kweli kwamba ulinunua hiyo certificate na hukukaa kwa darasa ukasoma. Huwezi ukachafua environment ya Nairobi na tukakuacha. Na kama unafikiria utaendelea hivyo, basi vijana wa Nairobi watachemuka na watakukujia utoke kwa hiyo ofisi. Ya pili, kuna leader mwenye umechagua ambaye anaitwa Mosiria. Mosiria anaharibu oxygen ya Nairobi, anaingia kwa hospitali kuchukua oxygen ya wagonjwa. Hii hatutakubali. Itabidi tudili na hawa. Ukishapona itabidi utuelezee ni nini unafanya kwa hiyo county ambayo inasaidia raia wa Nairobi.
Member order.
Order.
Unajua mimi huwa nashangaa na kitu moja. Kitu ya kwanza, umechelewa kuingia maeneo ya bunge. Ukishafika pale late, unasalamia wabunge. Sasa zile nakupea mic, unatoka.
Jua inachemua watu wengine kwa sababu ukabila imetuingia kwa roho na imekita kambi. Na hiyo hasira yenye tuko nayo ya ukabila itafanya tuchague viongozi wabaya. Manake usiende kupiga kura ukiwa na hasira.
Tafadhali enda upige kura kama akili yako iko safi, umefunguka akili, ndio tuchague viongozi ambayo wako sawa, waongoze nchi hii. Na ukisema kwamba nimetoka nje ya motion, hiyo ni kwa sababu mheshimiwa
Order, order, order. Your diligence, I appreciate this moment you have given unto me. I want to make my point clear. Na niko na point hile kwa sababu mgaga anaupwa hadi nini? Hata ukiwa mnyonge lakini haki unafanya nini? Mgana muue lakini haki. Kwa hivyo ile kitu nataka kusema leo, nimeangalia vile Raila alisema atauliza watu wake, hata mimi nimeangalia na nimeuliza watu wakaniambia kama lawyer huku upande gani, na nimeuliza wameniambia nasimama na Kalonzo Musyoka. Si nyinyi ndio mmeniambia? Mimi nataka kuambia nyinyi, kama tuna nchi where the health system has failed, it is in Kenya. Kama tuna shida ambapo watoto saizi hata ile nini ya kwenda university ya C+ ilikuwa imeangaliwa, wakagundua ile mtambo, wakasema if you don't have a B+ you're not going to university. Imebidi ule anaitwa CS Education akuje clear ku apply hiyo kitu jana, ilikuwa imeshadukuliwa. You don't know, you guys. The system ya education saizi ambapo every month mwanafunzi yule ana apply HELB, anasema every month anapewa pesa 9000 ya upkeep fee every month. Hiyo ilikuwa imetolewa, huyu mwanafunzi alikuwa kule wapi? Alafu nasema Ruto tena, wewe umekula nini? Number 3, as a house of lawyers, mtu amesimama pale na ukweli anaita Martha Koome, akipeana uamuzi mnasema yeye ameanza kuwa fake, mnasema tumtoe. What country are you leading? Judiciary iko independent, executive iko independent. Wetangula ako na maamuzi. Wakati anafanya maamuzi yake ya akili anaweka, lakini anamwambia do the wrong thing, alafu unasema huyu mtu atakuwa hapo. Wewe unasema ni nini hiyo? Unajua niko na pressure inataka kushuka.
Nasikia nimeungana na Kingpin wakati anaamka naemuka, hata mimi najua sasa spika hapa hapa. Sasa mimi niko pande yenu. Wewe lawyer, why are you misleading the house?
Yes.
Under Article 168 of the Constitution, there is a process of removing a judge from office.
Yes. Yes. Yes.
So have you seen Judicial Service Commission commencing that those allegations that have been saying that mispropriety, misconduct? It is not the state that want to remove the Chief Justice. It is the Judicial Service Commission from the petition from other judges. So it is a process. Baadaye wewe unasema ati unataka kuondoa kama layman.
Let me tell you the truth. Mambo ya kumtoa jaji mkuu ilianza na lawyers watatu wakiongozwa na Nelson Havi, Abdul yule anaitwa Ahmed Nasir na huyu mmoja akasema she is biased, na akauliza mwingine, why should I resign? Walikuwa wamemuuliza resign, why should I resign and I'm a tenure? Aliuliza hilo swali. Ile kitu iko shida hapa, wakati serikali ilisimamisha mambo ya new model of funding ya university, serikali ilisikia vibaya, ikakuja ikasema this SHA thing is a sham, it's not working. Wakasema huyu ako na makosa. Ikakuja wakasema if serikali wamesema majority leaders ama majority in the parliament na Azimio, wakasema imefanya makosa. The whoever is ringing the bell does not want the truth. Let me tell you the truth. Just hold on. I'm now standing on a melting ice. I want it to melt as I'm standing. Just hold on. Ile kinataka kusema ni hii ya mwisho. Si huyu mtu anyamaza bwana. Si hao ndio walimchagua? Sisi tulikuwa hapo. Sasa tupe nafasi yetu bwana. Ajenda yetu tunakuja huyu mtu. Sasa mbona wanapiga kelele bwana? Sawa kelele. Mimi nilisema ya kwamba unajua na wakati mwingine huwa nashindwa nakosa kwenda kanisani. Juu mlisema hawa watu ni ya maombi. Mkaimba siku mbili mkisema serikali ni ya maombi. Sasa imefika wakati wale walimwombea wamemtoroka. Kama bishop amekuombea na akakutoroka na alafu kufe, nani anakuja kwa mazishi yako? Unazikwa na nani?
Ile kitu iko na nataka kuambia nyinyi leo, Gen Zs, tuchukue kura. 2027 power belongs to you. Wale wananchi ambao uko na payslip na inakatwa, chukua kura. 2027 power belongs to you. Wale watu wakapo wamegandamiza pesa za jamii, wamesema ati wanatumia kwa M-Pesa. Mama wa 97 years ataonaje message ya M-Pesa na kwenda shule? Nyinyi mnajua mnadanganywa vitu mingi. If you are 97 years, mtoto ametumia 2,000. Kumbe ile simu inatumia 2,000 ya kijana yake, ako na Fuliza ya 3,000. Hii pesa itafikia huyu mama. Tuache hiyo maneno, ile kitu iko, Kalonzo asimame imara na sisi tutampeleka State House. Asanteni sana.